Onyesho lililopita kwenye Walimwengu.
We acha tu, sina kabisa kichwani mwangu, maana humu kichwani humu kuna mambo.
Eti akupenda. Hati akupenda. Ha, ugonjwa wote ule ati watu ukampenda yule.
Kinamkubali kama Zuena. Sasa kwa kuwa wewe rafiki yako umesema rafiki yako pete na kidole, naomba uwe kwadi wangu mwanangu.
Usimbali wavuruga mambo yako kwa kuroga hawajali. Hawa ndio walimwengu, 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 hawa ndio walimwengu.
Ndio huyo.
Iya.
Vipi?
Safi. Naona kuna tulia. Jamaa yangu kule mambo safi. Kule wali ushapikwa na mchuzi ushakuwa tayari.
Na poa sasa.
Basi sawa. Sasa nisikiliza jamaa yangu. Jamaa yangu kule mambo safi. Yaani kukudadisi wewe tu. Kanaanza kufurahi na kucheka huyo. Mambo yashakuwa tayari, wasubiri wewe tu uende.
Nikwambie Kimwenge,
Niambie.
kazi nzuri.
Unaona?
Yaani hapo na kimenishuka. Unajua kuna kitu kilikuwa kiko hapa. Kimenishuka. Hizo taarifa tu kunipa. Naona uko tayari ushafanya mambo. Ngoja kwanza nikupe hii hapa. Mimi si nilikuahidi bwana.
Ehe. Fanya mambo yawe mambo.
Wale humu hamna kitu. Sasa
Yeah. Hapa sijui nimeka.
hela zipo ndani rafiki yangu. Wewe nikuchukulia nikienda tu nikirudi. Utaenjoy life.
Halafu jamaa yangu kule mimi napiga mistari stari yangu kule. Napiga mistari stari yangu. Bado kidogo nikubali mimi nikamwambia ah, usinikubali. Maana jamaa yangu sasa nikansaliti. Wewe nenda.
Basi niache kwanza ni relax, naenda mdogo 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 mdogo, afu nikifika pale sasa atakuja ukweli.
Umeona? Nenda jamaa yangu usiweke tena kusubiri wewe tu. Akamwambia usikawie.
Hapo hapa sina break. Ni ngoja tu.
Fanya mambo.
Wewe tutaonana ndugu yangu.
Wala usijali. Basi haya.
Maana waka yule. Akubali yule. Yule ndo Zuena.
Mama. Shikamoo.
Marahaba pia.
Nzuri kwema. Hayo mama, umelala jua lote ile?
Hapana, sijalala, nimepumzika tu. Lakini mbona naona unakuwa na furaha sana?
Hamna, kawaida tu.
Ah, kana umefurahi kabisa. Au mwenzetu tumekuta dodo?
Ah, hamna mama yangu. Ila kikweli mama, hili ni zaidi ya dodo. Kwa sababu siku yangu leo imekuwa ni siku fulani ya mfano sana. Ni yenye furaha na yenye bahati sana. Nimepata kazi mama.
Oh, alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Unaona mwanangu, nilikwambia usikate tamaa. Hutakiwi kukata tamaa. Nimekosa hope nimepata hope. Kazi hiyo wapi?
Ah, mama ngoja basi, mbona haraka sasa? Si ndo nakuhadisia.
Mtende.
Hiyo kazi nimepata kwa kakake Masika. Amenipatia kazi na hivi ninavyokuambia kesho inshallah na kwenda kuanza kazi rasmi. Vipi? Imekaa kaaje hapo?
Kila la kheri mwanangu. Ila ninachokitaka uwe makini kwenye kazi za watu. Uongeze bidii. Sawa baba?
Kweli mama, yaani kusema kweli, nimesadiki maneno yako leo kwa sababu siku zote maneno ya mzazi yanakuwa hayapendepende. Kwa hiyo ulivyoniambia mama, mwanangu vumilia, kuwa na subra, niliishi katika maneno yako na namshukuru Mungu leo nimeona faida yake. Na labda nikwambie kitu mama yangu, mimi nitazidisha jitihada, nitafanya kazi kwa bidii, wala sitakuangusha kweli mama.
Sawa, Mwenyezi Mungu akutangulie.
Amina inshallah kwa sote. Vipi? Lazima yuko wapi?
Ah, Zuena saizi tena ishaenda kwenye pilika zake.
Mama, kwa hiyo leo hapa piko ya?
Saa hizi basi. Ila leo nakupikia kuku.
Sawa mama, mimi nasubiria kuku.
Sawa.
Aya.
Romi, leo nataka unihadisie nini kimekukuta ndani ya maisha yako, kwa sababu sijakuzoea hivyo rafiki yangu. Unanipa wasiwasi mkubwa sana, na wewe ni ndugu yangu na wewe ni rafiki yangu. Kwa naomba unipe ukweli wote wa maisha yako, nini kinakusumbua.
Maisha ni kombolela. Unaambiwa butua uokoe wenzako. Hii ni misemo ambayo imesemwa zamani alafu tukaona haina maana yoyote. Lakini ukweli ni kwamba yani toka nimuoe yule aliyekuwa mke wangu, basi nimekuwa na nuksi sana. Yaani yule mwanamke nilivyomuoa tu alikuwa na nuksi kweli kweli. Sijawahi kupata hata ile shilingi 300. Yaani imeniumiza sana. Kwa inaniumiza sana. Lakini kikubwa nikaona niachane naye. Yeah.
Kwa hiyo unataka kuniambia Romi, maisha yako yanaumbishwa na mwanamke, si ndio hivyo?
Haya maisha yangu yanamilishwa na mwanamke kwa sababu mwanamke ndio nuksi.
Nisikilize nikwambie Romi. Pole sana bro. Unajua siku zote kabla hujaingia kwenye ndoa, anza kwanza kuchunguza ukoo wa familia, ndugu wa familia wa mwanamke. Na ndio maana siku zote unaambiwa bora ukosee kujenga, utabomoa na utajenga tena.
Lakini ukikosea kuoa utakuwa umejichanganya sana katika maisha yako. Lakini usijali, lengo la kukuita hapa ninataka kukupatia kazi. Sawa? Kazi mimi nina kiwanda changu cha matofali pale. Kwa hiyo naamini nitakapokupa kazi wewe, naamini hutaniangusha. Wewe ni kijana mtanashati, msafi, una elimu ya kutosha, unajitambua. Kwa hiyo naamini nitakapokupatia nafasi katika kazi yangu mimi, naamini hutaniangusha.
Nitashukuru sana Ndevu, nitashukuru sana. Nitashukuru sana.
Mimi sijakuzoea hivyo yani. Sijakuzoea kabisa, na ndio maana naumia sana ndani ya moyo wangu. Na ndio maana leo sina haraka yoyote zaidi ya kuongea na wewe. Yaani, na ikiwezekana kesho uanze kazi. Kesho uanze kazi. Sasa hapa nakupatia kitu kidogo hapa. Maybe ufanye swap swap, si unajua kazi, ili niweze kukufanyia mambo mazuri hapa.
Mwanangu umeupiga mwingi sana. Kwa hiyo mimi kesho asubuhi mapema, yani niko pale. Nilitamani uniambie nianze leo.
Usijali.
Da, shukrani.
Okay. Wala usijali kwa hiyo.
Angu Zuena.
Poa mzima.
Haya, nipate maagizo yako pia na Kimwenge.
Nimekuita kwa sababu mimi pia nimepata salamu zako kutoka kwa Kimwenge. Lakini nilitaka uje mwenyewe, uje kuzungumza mwenyewe. Wakati unazungumza niwe na kuona hivi. Ulichomtuma ndicho unachokimaanisha?
Ah, okay. Sikiliza Zuena. Kiukweli alichokuja kukuelezea Kimwenge ndio nilichomwagiza mimi. Kiukweli Zuena, wewe katika wanawake wa ulimwengu huu umeshika namba moja katika moyo wangu. Kila nikikaa nikiwaza na kuwazua, sipati akili ya mwanamke mwingine isipokuwa unakuja wewe tu katika kichwa changu. In short, unaishi hapa moyoni mwangu. Sio leo, tangu zamani. Mimi kumtuma Kimwenge ni kwa sababu tu nakutaka, nataka uwe mke wangu Zuena. Nikuoe kabisa kwa ndoa. Wala sikuwa na nia mbaya nyingine.
Ndama, hivi una akili kweli? Na kama una akili, umo kichwani mwako zinafanya kazi sawa sawa? Eh? Okay. Anyway, nikwambie tu kitu. Nisikupotezee muda wako. Kiufupi, mimi sipo tayari kuolewa kwa sasa. Na hata ikitokezea labda nimetamani kuolewa, sio na wewe. Yupo mtu ambaye akiniambia anahitaji kunioa, kidogo naweza nikampa muda nikamfikiria, lakini sio wewe. Alafu kitu chingine, hii tabia ya kuwatuma watuma watu nyumbani wakaja kuniletea hizo salamu zako za kipuzi ikome. Namaanisha iwe mwanzo na mwisho. Alafu naomba acha kumtumilia mama yangu kwa ajili ya kuleta huo ujinga wako. Mimi sikutaki, sikupendi, sikuhitaji, na wala hata siku moja usiweke kwenye akili yako kwamba Zuena atakuja kunifikiria kuishi kuwa na mimi. Labda sio Zuena mimi, ila kwa mimi umenikosa. Tena naomba ukae mbali. Kaa mbali na mimi, kaa mbali na nyumbani kwetu. Kiufupi, kaa mbali na maisha yangu.
Yaani mwanangu upewe maua yako. Tena mwanangu wewe ni rafiki mmoja mzuri sana. Kwa sababu toka unishauri niondokane na ile nuksi. Yaani mwanangu huwezi kuamini nimepata kazi. Tena kazi yenyewe sasa niko karibu na bosi. Baada ya bosi ndio mimi. E bwana, nitawatuma wewe peleka pale, wewe peleka pale, wewe peleka pale. Yaani ndio hichi kijiji wananiambia nigombee ubunge kwa sababu nataka nishushe kontena zima la mitumba. Wanakuja kuchukua bure. Oya. Kila mtu ataokota tu. Ataokota tu. Oya mwanangu Ndama. Vipi mwanangu?
Poa.
Mbona kinyonge? Oya Ndama, unaumwa? Mimi sikuzoea hivi mwanangu, najua. Yaani hata usapoti kwenye hili.
Sipo sawa.
Sasa uko sawa vipi mwanangu? Eh? Yaani mimi na support kwenye hili alafu mwanangu ananiambia uko sawa. Da. Sema fresh, haina noma. Wewe kama uko sawa poa, ila mimi mwanangu naenda jiandaa nini naeka kama sop sop mwanangu nini fresh. Pamba. Sababu nilitoa pamba zile napiga pamba zangu alafu watanikoma huko ofisini. Kesho mzee namoka pale. Kana nyata. Oya sio ndoto.
Zuena, leo naomba nikupe ukweli wa moyo wangu. Najua Zuena, siku zote msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Na mimi nishakwambia mengi, lakini hili la leo ndo litakuwa la ukweli zaidi. Zuena, nakuhitaji sana. Yaani nakupenda sana. Tena nikikwambia nakuhitaji, sio kwamba nakuhitaji nikuchezee. No, nahitaji nikuoe, yani uwe mke wangu wa ndoa. Nikipita na kuona, nikiingia na kuona, nikitoka na kuona.
Una uhakika unachokizungumza?
Yaani uhakika 100% nao. Na ili uhakikishe nipo serious, ili jambo sihitaji lichukue muda. Yaani nahitaji ikiwezekana jibu unipe sasa hivi ili nijue hapa nikitoka naondoka na lipi.
Sawa. Kama unachokizungumza kinatoka kweli moyoni mwako na sio mdomoni, wacha mimi niende nyumbani. Halafu naamini nitakupa jibu lako na jibu halitokuwa baya.
Sawa. Kama ndio ulivyoamua kunijibu, nitashukuru sana. Lakini naomba hili jibu lisichelewe ili niweze kujua kwamba najipanga vipi. Basi nashukuru sana.
Vipi baba?
Kwema, shikamoo.
Marhaba, vipi hali?
Nzuri, umeamkaje?
Mimi si jambo, nashukuru, sijui wewe.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Naona leo umeamka na furaha.
Mama, haya yamekuwa. Mimi leo ndo nakwenda kuanza kazi rasmi.
Sawa mwanangu, kila la kheri na Mwenyezi Mungu akutangulia. Ila baba, yani kila hatua unaoanza kutoka nayo hapa, omba dua. Naamini Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Sawa mwanangu?
Amin inshallah mama.
Asante.
Mama, mimi kila hatua ninanyanyua kwa siku ya leo, mimi nitakuwa naomba sana dua. Kwa wala usije kwa hilo. Na kuna zawadi, lakini sisemi zawadi gani, lakini kuna zawadi.
Unanunulia gari.
Mama, wewe utafurahi.
Mwenyezi Mungu akufanikishe na akufanyie wepesi kwa kila kile kitu ambacho unakitaka.
Amin inshallah mama. Alo Masika. Mambo? Niko poa. Vipi mwaka sasa hivi kiwe? Kivipi sasa? Masika. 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 Alo. Alo.
Yajayo wenye Walimwengu.
Anayetafuta achoki, na ukimwona akachoka basi jua akashapata. Lakini wewe mdogo wangu bado pambana, pambana kadri ya uwezo wako. Wewe ni mtoto wa kiume.
Hapana, sina taarifa yoyote kuhusu yeye.
Haya yote ni wewe uliosababisha. Sitaki. Nimeshakwambia kwamba sitaki.
Umemaliza? Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Masoud Zahor Muhammad almaarufu Majalo Zanzibari. Awali yote tunapenda kuwashukuru mashabiki wetu wa Jamaica Studio kwa kuendelea kufuatilia tamthilia zetu, lakini pia kwa kuendelea kuifuatilia tamthilia yetu mpya ambayo inajulikana Walimwengu. Siku zote bora walinyama kuliko walimwengu, na hawa ndio walimwengu. Kitu kizuri ni kwamba tunaona maoni yenu, tunapenda, na sisi bila nyinyi hatuwezi kufikia malengo yetu. Kwa hiyo tunapenda kuona support zenu zinaendelea kwa kasi, lakini pia wana Jamaica Studio tumwandalia grupu kwa mashabiki wetu wa Jamaica Studio. So cha kufanya kupitia namba ambazo unaziona hapo, tutafute WhatsApp, tukuunge kwenye group letu la Jamaica Studio, tupate kushare mawazo tofauti tofauti, lakini pia upate movie tofauti ambazo tunashare kila leo. Jamaica Studio tunawapenda sana zaidi sana. One love.
Ila binadamu watupitia mitihani, Mola aloiandika kwetu haina maana kuwa anatuchukia Rahmani, ila ni kwa faida yetu. Ilahi anatuona popote tuendapo. Oh. Tambua mja, oh, ndo mtihani wako. Vumilia, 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 vumilia. Vumilia. Usikupoteze dira, ugumu wa maisha. Imani iweke imara, kuwa yatakwisha. Mitihani ni ishara, Mola kuonesha yapite kama maskhara, Rabbi